Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati viongozi wa mkoa wa Kagera wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Albert Chalamila. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mara baada ya ajali hatua zinachukuliwa. Niwapongeze pia wananchi wa Bukoba hususan wavuvi ambao walijitokeza kwa haraka kuhakikisha wanashirikiana na wataalamu wa serikali na wa uwanja wa ndege wa Bukoba kuokoa madhara yasijitokeze makubwa. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa juhudi zilizofanyika zilizotuwezesha kuokoa wenzetu hao 26 ambao pia walikuwemo kwenye hii ndege. Ndugu zangu, ajali za ndege madhara yake huwa ni makubwa sana. Tunashukuru Mungu kwamba sisi hata tumeweza kuokoa hao wenzetu 26, lakini kwa sehemu kubwa ajali ya ndege ikitokea watu wote hupoteza maisha. Sasa hii kazi kubwa iliyofanyika ni lazima tuipongeze na tuitambue, na ndio maana niko hapa kusema tunawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Kagera, tunawashukuru sana wananchi, wavuvi wale waliojitokeza, pamoja na yule kijana wetu Majaliwa Jackson ambaye jana wote mmesikia habari zake, ametangazwa, na ninayo furaha kuwajulisha kwamba taratibu za kumsajili Majaliwa Jackson katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zimeanza. Jana tayari ameshaanza kuandikishwa, atapelekwa Handeni Tanga kwa mafunzo yatakayochukua takriban miezi 4. Baada ya hapo anakuwa askari wetu katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili tuoneshe kwamba ujasiri aliofanya ni kitu muhimu ambacho tunakihitaji wakati wa majanga. Na ndugu zangu, ningeomba sana hili jambo tulieleze vizuri. Kunapotokea ajali, kama nilivyosema, ajali haina macho, haina kinga, inaweza ikatokea mahali popote, na mtu yeyote aliyopo kwenye eneo ambako ajali imetokea anao wajibu wa kusaidia kukabiliana na madhara ya ajali. Sasa niwahakikishie kwamba utekelezaji wa sheria hii umeanza na unaanza mara moja. Tutanunua vifaa, tutavipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambako majanga yanaweza kutokea. Tutafundisha wataalamu wengi zaidi, tutafundisha jamii juu ya namna bora ya kukabiliana na majanga. Kwa hivyo muda wote sheria hii ilikuwa ni kitengo tu ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mambo haya ya majanga yalikuwa yanahudumiwa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kwenye kitengo, lakini sasa tumekuja na sheria kabisa ambayo sasa inabana ni namna gani tunapaswa kutekeleza sheria. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine muhimu ambayo itatuimarisha sana sisi kama nchi juu ya uwezo wetu wa kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Muhimu ni waombe ndugu zangu waandishi wa habari, najua sasa hivi kumeshaanza kujitokeza wachambuzi mbalimbali, kila mmoja anazungumza la kwake, huyu anazungumza la kwake. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa kizungu wanasema tuwe professional, tuwe weledi, tuchukue taarifa kwenye vyanzo sahihi, kwenye mamlaka sahihi na taasisi sahihi kuhusiana na ajali hii, ili tusije tukajikuta na sisi tunaingia kwenye mkumbo wa watu ambao wanaeneza taarifa zisizo sahihi, wanaleta taharuki kwa wananchi na kutaka kuzalisha lawama zisizokuwa na msingi wote. Kama kuna mtu alifanya makosa, uchunguzi ukikamilika utatueleza na hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini kwa wakati huu ni vizuri tukapata taarifa na kuwapelekea taarifa wananchi zilizo sahihi kutoka kwenye mamlaka sahihi, badala ya kwenda na taarifa za kuokoteza. Maana unakaa unasikia hao helikopta ile kwa nini haikuvuta? Helikopta zinatengenezwa kwa matumizi maalum. Helikopta tulizonazo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hizi si helikopta za kuvutia meli au kuvutia ndege au kutoa kitu kizito, kunyanyua kitu kizito. Kwa hiyo naomba wananchi tupuuze haya mambo. Hakuna serikali haiwezi kuwa na dhamira ya kuacha Watanzania waangamie pale majanga yanapojitokeza. Tumejitahidi kuhakikisha kwenye ajali hii tunatumia njia yoyote inayowezekana kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya ajali. Na ndio maana hapa niko hapa kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Kagera, wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Bukoba ambao walijitokeza kwa haraka kwenda eneo la tukio wakishirikiana na wananchi pamoja na wavuvi ambao wamefanya ile kazi. Ni rahisi kuonekana ni wavuvi peke yao ndio walikuwa pale, lakini waliokuwa pale, hata mkimsikiliza Majaliwa Jackson anasema alipokuwa pale wakaja wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Maana yake ni kwamba walikuwa pamoja. Kwa hiyo kazi ya kuokoa imefanyika kwa pamoja, na mimi niwatie moyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kujitoa Pale kunapotokea tatizo kusaidia madhara yasiwe makubwa, na serikali itaendelea kushirikiana na wananchi. Mbinu zetu za kukabiliana na majanga zitaendelea kuwashirikisha wananchi, kwa sababu si dhambi kwa mvuvi kwenda kusaidia kuokoa mtu aliyepata madhara ziwani. Maana kuna baadhi ya watu sasa wanakwenda kuandika kama vile wale wavuvi walikwenda pale kwa bahati mbaya. Hapana, ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Ajali ya gari ikitokea, waliopo eneo la tukio watawachukua majeruhi, watawawaisha hospitali. Na kwa mtindo huo tumeokoa maisha ya wenzetu wengi na tumepunguza madhara ya ajali pale zinapotokea. Sasa hatuwezi tukakaa hapa tukaona kama vile wananchi kushiriki kwenye kuokoa madhara ya ajali ni kosa. Hapana. Naombeni ndugu zangu waandishi wa habari tutoe ufafanuzi huu vizuri na tusiwape nafasi watu ambao wanataka kupata maslahi yao binafsi kwenye ajali hii. Hili ni janga ambalo limetuuma sisi wote, wote tumesikitika, wote tumepoteza jamaa zetu. Kwa hivyo ni lazima wote tushikamane na kujipanga namna gani tutakuwa vizuri zaidi pale majanga mengine zaidi yatakapotokea kwenye nchi yetu, endapo yatatokea. Hatuyaombei, lakini endapo yatajitokeza. Nimalizie kwa kuwashukuru tena waandishi wa habari sana kwa jinsi ambavyo mmeshiriki kwenye kazi hii. Najua kulikuwa kuna kazi kubwa mmeifanya ya kuhakikisha mnapeleka taarifa sahihi na watu wamepata taarifa sahihi. Waandishi wa habari wa Bukoba hamkulala, muda wote mlikuwa pale. Nawapongeza sana. Mimi mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nikiwa kiongozi wenu kwa upande wa serikali, nimeridhika sana na kazi kubwa mlioifanya. Naomba tuendelee kushirikiana namna hiyo, na hata sasa kama mtakuwa mnahitaji taarifa nyingine zozote, ofisi yangu ipo, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo na taasisi nyingine zipo, tutawapeni taarifa mnazohitaji. Nachowaomba tupeleke taarifa zilizo sahihi kwa wananchi. Na kwenye mkutano huu nitawaruhusu kama kuna mtu yeyote ana swali lolote, nitakuwa tayari kulijibu. Lakini pongezi hizi pia zimetolewa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenituma niwaambie kwamba ameona kazi kubwa mliofanya ya kuhabarisha umma, anaomba muendelee kuhabarisha na msiruhusu upotoshaji kufanyika. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari, kama kutoka kuna yeyote na swali. Ndio, karibu.
Asante. Swali langu naitwa Patrick Musa Chacha kutoka Radio Mbiu, Radio Maria.
Ndio Patrick. Ndio.
Swali langu nilikuwa nataka kujua mikakati ya serikali kwa sasa hivi baada ya janga hili kutokea, kwa sababu Bukoba hapo kumekuwa na kunatokea majanga mbalimbali. Kwa mfano kunakuwa na majanga ya matetemeko ya ardhi na hili janga ambalo limetokea. Sasa serikali imeandaa vifaa, tunasema kwamba labda vifaa, uhaba wa vifaa. Sasa serikali imejiandaa vipi kuhakikisha kwamba sasa hapa kunawekwa vifaa ambavyo vitatosheleza kunapokuwa kunajitokeza majanga kama haya, kuhakikisha kwamba vifaa vile vinatumika kwa ajili ya kudhibiti yale majanga?
Asante sana Patrick. Kama nilivyosema, cha kwanza sasa hivi tutaongozwa, au niseme nitumie lugha nzuri ambayo watu wengi wataipenda. Sasa tutabanwa na sheria. Tuna sheria ya kusimamia majanga ambayo itatuelekeza nini tunatakiwa tufanye. Lakini cha pili, tunaendelea kuimarisha jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kukabiliana na majanga. Kuna hapa Ziwa Victoria mwaka huu imeletwa nyingine moja, nyingine tumepeleka bahari ya Hindi kule, lakini maziwa yetu yote yanazo boti zingine. Kuletwa kwa hizi boti haina maana hazikuwepo kabla, zilikuwepo zingine. Tunaanza programu kubwa ya kutoa mafunzo kwa vijana wetu na kwa wadau, kwa maana ya wavuvi na wananchi, juu ya namna ya kukabiliana na majanga. Lakini zaidi ya hapo, tumeendelea kuimarisha ofisi zetu za zimamoto na uokoaji. Katika bajeti hii tumetenga takriban shilingi bilioni 9.9. Tunataka kuhakikisha tunajenga vituo mbalimbali vya zimamoto na uokoaji, lakini pia tunatoa mafunzo na tunaweka mazingira bora ya askari wetu na kikosi chetu kufanya kazi vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.